Karibuni hapa Shikunga. Mimi ni Bishop Silvanus Malaho. Bishop Silvanus Malaho, mimi ndio founder na presiding bishop wa Christ Hub, Christ Ambassadors Love Mission, inaitwa KALU, Christ Ambassadors Love Mission. Christ Ambassadors Love Mission hatufanyi mambo ya kuhubiri injili ya wokovu or evangelistic work peke yake. Baadhi ya kazi yenye tunafanya ni kazi ya kusaidia community. Kama saa hii leo mkiangalia, tuko na eye clinic, unaweza kuona vile watu wamejaa, wanafanyiwa registration, wanatakiwa wapewe. Tuko na madaktari kutoka Amerika ambao wamekuja kuangalia hawa watu wenye wako na shida ya macho, na tayari wengine wameangaliwa, wamepewa tayari miwani ya kuonyesha, ya kusomea, kama huyu mzee. Mzee, umepata miwani?
Nimepata miwani.
Wewe ni nani?
Naitwa Daniel Omtere Onyango, natoka Shikunga, nikiwa Umshikunga,
Unatoka wapi? Mshikunga wapi?
Shikunga Marama.
Ehe.
Oba Abashikunga abamenya Emarama.
No, saa hii Daniel, nikikuuliza unaweza kuwa uko na miaka kama mingapi?
Uko Marama, nilizaliwa kule Marama.
Yeah. Saa hii miaka yako
Sai mimi niko na miaka 90.
uko na miaka 90. Umekuwa na shida ya macho?
Nilikuwa na shida ya macho, na ulipokuja nyumbani ukaniambia mimi nitakuwa na wageni kutoka kule upande wa Amerika.
Yeah.
Sasa nyinyi mtakuja na mtakuja kulala nyumbani. Baada ya kulala huko, alafu wazungu mtaona na wazungu na mtapimwa na mtapewa miwani.
Umepata miwani?
Miwani nimepata
Faa kwa macho tuone vile unaweza, vile unafaa. Faa kidogo tuangalie, uonyeshe watu ya kwamba umepata miwani na umefaitika.
hii kitu imekosekana nao pia. Simwangalie sasa vile mimi mzee sasa amefanikiwa. Mzee Mtere amefanikiwa, anavaa miwani.
Ndio hiyo, umeng'ara, uko sawa.
Sasa nimeng'ara.
Au uko smart kabisa.
Umeng'ara.
Asante.
Asante.
Ndio hiyo sasa.
Yaani kukusalamia.
Yeah.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mungu ni mwema basi.
Asante.
Ndio hiyo sasa.
Kando na mzee Mtere tuko na mhubiri ambaye anaitwa Timothy. Timothy naye tena amefaidika, na ningependa Timothy tena uambie watu umefaidika kwa njia gani?
Kabisa. Mimi nimefaidika mahali pakubwa sana. Vile Bishop anapozungumzia, alikuwa baraka alipoalikwa katika sehemu ya Marama, sehemu ile inaitwa Baptist Nyulu. Nilipata mwaliko wa kufika hapa, nikachukua mzee tukaambatana kufika, tumelala hapa jana. Majina yangu ni Timothy Aronyo Mutere, Registrar wa Acts, Manyulia Bible School. Kwa hivyo nimefurahia nilipopata mwaliko wa Bishop Silvanus kufika mahali hapa. Tumebarikiwa na wageni. Nimekuwa na shida ya kusoma Biblia. Nilikwanga nikiweka karibu hivi siwezi soma, mpaka niweke mbali ndio niweze kusoma. Sasa saa hizi nimepata msaada mkubwa juu nikiweka kwa macho hivi inaweza soma, na nikajua hata hapa tunaweza soma kwamba the way to God, nimepata clearly. Kwa hivyo hii ni muujiza mkubwa, nahimiza wengi kama Wakenya waweze kujua kuungana na Bishop wa Christ Ambassador ili wakoe msaada kwa wale ambao wamekuwa na shida kama hii ya macho. Kwa hivyo shikilia hapo Bishop, upate kubarikiwa sana.
Asante sana.
Bwana akuinue.
Asante sana.
Nimeshukuru sana.
Ningependa watu hata saa hii unaweza kuona watu wako kwa line hapa wanangojea kuhudumiwa.
Yeah.
Ningependa ukiwezekana uangalie, ufike hapa watu ya TV, mfike hapa muone vile watu wanahudumiwa hapa.
Yeah.
Waongee na hao mama ambao wanahusika na mambo ya registration.
Oh, my name's Julia.
Malaho, wife to Bishop Silvanus Malaho. He had a vision for the community, and in so doing, God brought us destiny helpers through Dr. Araf, who has been recruiting other volunteers to come and help our people in this Shikunga community in Kakamega County to get eyeglasses, to get medicine for their eyes, and general attention to their eyes. Many people have gone home happy, and they keep looking forward to the day when they'll come to be attended to. And today they came, a number, some who are new, some who have been coming, and we are so grateful that despite the short period they are with us, but many people who have been treated are so happy that they can now read for themselves, and some have been given drugs. They are happy. We are just so happy for God to bring us people, and we still trust God to bring us more and more, because it's God who does all this. It's God in whom we trust. So we really thank God for their coming from America, from different states. And we are happy that at least we are touching someone somewhere within the community. And that's all I can say. And my prayer is God may continue to keep my husband as he champions for this community to get what they could not have found anywhere else. And it's through the help of God that we are making it, in Jesus' name.
Okay, like for today, did you achieve the target that you had set or you have not achieved?
Today, the target was achieved. They even extended with a few number of more people, but the target was just 250, and I think it has gone almost to 300. The community has responded positively. All that people assumed that it will take more days like other days, but things change. This time they only came for one day because other places have also desired to get their service. So most people who have responded are the ones who come from far to be treated, but those coming from near, they came when the target had already reached. But the few have been treated are so happy. We have always used all other means, even through media, to advertise the coming of our visitors. And because media is now everywhere, we trust we will reach more and more. And sometimes we use even other platforms where we belong. Then people who have the need to come. That's how we are meeting the need. Well, for those who don't access the media, we trust they have at least relatives who can meet them. But we usually go to, even in churches, we advertise in churches. And if somebody knows somebody, they reach them. And what I believe, if God has meant you to get the service, at least the message will reach you and you will reach the service.
Okay.
For the year 2004, we are trusting God that people will live a healthy life by not exposing themselves to dangers that can threaten their lives.
Okay, I'm Dr. Ralph DeHaan, and the doctor is a doctor of optometry. And I come from the middle of the United States, Iowa. And we have another person here with us from Iowa. Our entire team is 18 people that have come across to Kenya from America, and they come from Nebraska and Iowa, Michigan, Ohio, and Florida, and the state of Washington.
This is a community burial place, graveyard of Makerere. As a family because of doing that. Thank you.
So we just have a lot of people. Not all of them are in the eye clinic, but we do have 4 eye doctors, including me, and we have probably about 10 support people for that group of 4 eye doctors. And what we do when we're here is we have ways to check what people are able to see. And we have a device called an autorefractor that tells us a good idea of what their glasses prescription would be. And once we have those pieces of information, then they come to see one of our 3 or 4 doctors. Today we have only 3. We had some of our team held up Already back in the United States, because when we left our country, you would not even be able to understand how cold it was. It was -5 degrees Fahrenheit, and we had 22 inches of snow in 5 days, and it closed a lot of airports so that the people that were coming through that area with all that snow, they were held up for at least one day. So the other person from Iowa and I, we were routed to go through Atlanta, which is to the south. We didn't have any problem. But other ones were routed through Detroit, Michigan, which is more in the north, and that's where all the snow and the cold was. So that got some people held up. They should be with us tomorrow. And we enjoy coming here to help the people. We've brought with us through the previous trips we've been here a lot of glasses, and this time again we brought some more glasses along. And so then when we figure out what kind of glasses the people need, then we try to get those glasses to those people. And we don't have to charge them anything. We have those glasses donated to us. We don't have to buy them either. And that works out very nicely, and the people are extremely grateful. And it's a pleasure to be here. Thank you.
Okay, now what are your visions as a foundation for this year?
Okay, so what's not just exactly part of the eye clinics, but what developed through the years with Pastor Malaho's help, we were able to help get some funding for the church building and the orphanage done through the United States. And that came together in such a way that we ended up forming a nonprofit, an NGO in the United States, that probably about 300 people who are in my community or in other communities around us, they contribute money to that foundation. It's called Shock and Awe. It stands for Shock, Shikunga Children's Home of Kenya. That's the shock. And awe is assistance with eyes. And we named it Shock and Awe because it fit those letters. And we think that's how we often see God working in shocking ways. You think of creation. You think of a virgin birth. You think of parting the Red Sea. You can think of many things that God does, and what do people react like? Wow. And it's kind of shocking to see the people that we bring here to this part of Kenya. But God has simply opened those doors and made those connections through the years. And it's not something I've done. It's God doing it, and I'm cooperating. And I'm pleased that God continues to bless it. And we hope to do this annually now. Earlier, when my children were younger, I had to be home more, and I came every 2 or 3 years. But now my children are growing up and having their own children, and I'm able to come now once a year. So that's what we hope to keep doing. And then we like to serve some people in this area as well as sometimes Bungoma. My daughter ended up marrying a Kenyan. She came here so many times that she found her husband here. And that Kenyan family that she's now a part of has a Patrick Mugo as their head. And so he sometimes has places he wants us to go to do a couple of days of eye clinic as well. And we try to accommodate him. And that's what we're doing on this particular trip, is we go a couple of days to do an eye clinic near Eldoret. But that's unusual for us. Usually we concentrate on Kakamega and sometimes Bungoma. Okay? So, but God has been blessing it all, and we're happy to be here. We enjoy your lovely weather. Like I mentioned, that cold weather of -5 degrees Fahrenheit and 22 inches of snow, that's where I came from. So it's nice to be here in the warm weather.
Majina ni Florence Shivachi, ni mzaliwa Bunyore, nimeolewa huku. Kazi ya registration hapa tulianza saa 11:30 Saa hii tukidhani hii itaweza endelea, sababu inatakana tuhudumie watu 210. Fika huko masaa 8, saa 9, kazi ikienda sana haraka haraka, kama pasipo mvua, najua itakuwa wameisha. Changamoto ni mingi juu watu wanachukua kadi, wanachukua namba, unakuta mtu ameumwa na njaa ameenda nyumbani, wakati anatakana tuandike kwa kadi hayuko. Na tusipotengeneza hiyo, tusipokuwa makini, unakuta inaleta confusion kwa sababu wanaenda as per numbers. Mimi nawaambia wanapohudumiwa wanapata glasses, wale wa kusoma wazitunze vizuri juu itaenda mpaka mwaka ujao ndio tena glasses zirudi.
Naitwa Jessica Maina kutoka Ivinzo karibu na Shimanyiro. Huu ni mwaka wangu wa 7 nimekuja hapa kwa huduma wa macho na nimesaidika kwa sababu napata glasses za bure na zinanisaidia kazi yangu ya shamba na pia kazi yangu ya kanisa kama mama kanisa wa Ivinzo Church of God. Sasa tutasema Mungu atuelekeze na tuendelee kusaidiana na tuendelee kuhudumia watu hapa ili waone. Sijui kama hii huduma itaendelea, lakini ningependa iendelee, wafikie wamama wengi, waendelee kusoma Biblia, waendelee hata kufanya records zao za family.
Mimi kwa majina ni Bernard Olia, nimetoka Shuname katika Itabu na katika kanisa la huu mimi ni mweka hazina. Mimi ni mweka hazina fedha za wanaume, na mi huja hapa macho ine yangu yakiharibika, yasipoharibika mi huwa siji. Hivi sasa nilikuwa kanisani nikaanguka chini, macho ine ikaanguka, ndio maana nimerudi leo.
Esie nangwa Francis Mutibo Amoni, awefu wa Shikunga, eshirikanga mukanisa lya Ambassador nini hapa ambi wakhuli ano. Na likanisa lya khulimo lino likholere bulayi khukhurera huduma khutsimoni, shichira khulwokhuvera wenya khusoma Bible sholola ta. Kho khuyanzisibungwa munjira ino yeneyo khulwokhuvera mutsirire mube shindu shilala, khube khurio khukhabe abandu bosi khwitse khuhudumiwungwe ahambi khuyombere hale.
Kwa majina ni Patrick Shangala Wikado. Mimi ni CHP, Community Health Promoter. Tunasaidia watoto, tunasaidia wazazi na tunasaidia stranger ambaye anapita hajui mwelekeo anaenda wapi. Kwa hivyo tumetembelewa na Bishop Malao wa kanisa yetu kule Shinyalu Friends Church, Mongolo Village Meeting, Shitoto Monthly Meeting, Liranda Central Yearly Meeting. Tulitembelewa na hivyo akatuletea simiti mifuko 100, mifuko ya Bamburi mifuko 40 za cement. Kwa hivyo wakati alifika tulitengeneza naye urafiki, akatuambia yeye sio tu kujenga makanisa kama ambassador, yeye pia anatengeneza urafiki kwa mawasiliano mbalimbali. Alisema yeye huwa ameungana na madaktari kutoka nchi za ng'ambo, na kwa kweli siku ya leo tumeona madaktari wameingia wasungu na pia Waafrika wetu na pia wale Waafrika ambao wa nchi zingine. Kwa kweli tumeleta wale wanaumia macho, kama mimi nimeleta babangu mzazi, biological father Wilson Malimo.
Na wanamshughulikia saa hii. Wa wale wametoka ng'ambo na nchi zingine, nataka kuwaambia shukran kwa kutuletea matibabu ya bure, na pia tunashukuru sana kwa sababu hili jambo kufanyikana Kenya ni jambo ngumu sana kwa madaktari wa Kenya kutibu macho bure, na vile wamekuja hapa tunaona kweli wanatibu bure. Tunasema wachukue kama wiki moja, siku moja, hata kuwa wamefikia wengi, kwa sababu hata wengine ndio wanasikia saa hii. Lakini tunashukuru Bishop kwa kutuletea madaktari, na hapa tumetembea kutoka Shinyalu Sub County, Kakamega, tuko Musoli, Ikolomani Sub County. Asanteni.
Hapo wanachukua blood pressure.
We are taking the vitals of the clients that we are seeing today. Yes. So as you know, with eye problems are closely associated. You can know what's wrong with somebody's eyes from the pressure. As you know, when the pressure is high, or when the pressure is high,
Yes. Sauti kidogo.
with high pressures, when the pressure is high, it can also affect your eyes. Because with the eyes also there's something called the ocular pressure.
So, how does the pressure affect the eye system?
The eye system, when the pressure is high,
Yes.
there's this ocular pressure that can cause the hemorrhages. And when you have hemorrhages in the retina, it can impair the vision, somebody's vision. Yeah. So most people with high blood pressures or with eye problems, you can find that the root cause, if you follow closely their history, you will find that you follow their history closely, and you are going to find that most of them have high blood pressures. As you know, when you have high blood pressure, it affects most parts of your body. It can affect your brain, it can affect your eyes. Yeah. So follow closely with these people with high blood pressures. You'll find that they have vision problems also. That is also one of the symptoms of eye problems.
When the fire's there, you just can't be near the fire because it's really affecting your eyes. It's hurting your eyes.
Ukhinjira khumushi ta, nunu mbate hambi ube hale nende muliro, moshi ta
Okay. You feel better a little bit?
Ura bulayi kidogo sahi, ura bulayi kidogo. Feeling a bit better.
Doesn't hurt, does it? When I did that, did it hurt?
Ndatira murume yanga, ndatira murume yanga, lwakhola rume yanga. It's hurting.
It's hurting. It's hurting. Okay. Just it's gonna get a little bit better. Okay, let me get you some water, okay?
Nitakuletea maji.
Okay.
Huoni maandishi ya mbali? Eh?
Reading.
Then they explain pain in the eye.
Pain in the eyes when she reads.
She's reading, yeah.
Okay. Is there smoke in the house?
Mnapikia mama, anapikia kuni? Mnapikia nini? Kuni. Yeah, they use firewood. They smoke in the house.
Yeah. Tell her to make sure she avoids the smoke because that's causing a lot of her problems with her eyes.
Avoid. So mama akipika usikae kwa jikoni, ukae kwa nyumba kubwa, usikae kwa hiyo moshi ndio inaleta shida.
Okay.
Yeah. Njoo simama hapa. Simama hapa, nataka uone, uangalie huko kwa church. You can see. Unaweza kukiza hapa chini. Hii ni letter gani? T.
Do you see that?
Yeah, she sees.
Okay.
Funika jicho, eh? Na hiyo jicho moja inaona? Hiyo moja, hiyo imemwacha hiyo. Hii ni letter gani? E. E. Na hiyo jicho ingine, hii ni letter gani?
And we have most of our drops here.
Unaona? Hii ni letter gani?
How about the line above that?
No, above. Here, nine. Oh.
Okay.
Angalia, angalia hapo. Unaweza ona hizi vitu zimeandikwa hapa? Eh? Unasoma vizuri? She can see it clearly.
She can? Okay.
She can, yes. Na ukisongesha karibu,
Nzuri zaidi. Hapa?
ikiwa karibu ndio unaona vizuri sana ama ikiwa mbali?
Ikiwa mbali nikisongesha karibu machozi yanaanza kutoka.
It's good when it's far. When she move it closer, there is eye tears that comes out of the eye.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Okay. So, two things that which she doesn't need glasses. Okay, but you need to avoid the smoke, and I want her to do an exercise with her eyes to strengthen and focus the muscles up close. Okay. So this is an exercise where she looks off in the distance. I don't know if they have a TV or not, but TV or something off in the distance, looks there, looks here, looks there, looks here. Something like really small.
Unaweza ona hii maandishi?
Ndogo, ndogo sana.
Unaweza soma hii maandishi ndogo yenye iko hapo hiyo?
Nikisongesha karibu machozi.
Okay. Okay.
No, when it's far, when it's near, it's not comfortable with her.
Yeah. Tell her that it's hurting her eyes because her muscles are too weak. So we need to get those muscles stronger, okay? So have her hold this as close as she can, even up here.
Yeah.
Don't back away from it.
Usirudi nyuma, usirudi nyuma. Inafaa ujifunze kusoma, usongeshe karibu. Kaa vizuri, kaa vizuri. Angalia huku hivi. Usirudishe uso nyuma. Angalia. Unasoma mbali, unasoma chenye kiko karibu. Unaangalia huko kwa church, angalia huko tena mbali.
Mbali?
Alafu tena ukuja usome tena hiyo ya karibu.
Okay.
Tena angalia mbali. Tena usome ya karibu.
Okay. So that's the exercise.
Unaona?
Tell her to do that every day.
Sasa macho yako inataka ifanyie mazoezi, iko na shida hizo mizizi. So inakuwa unasoma kitu chenye kiko mbali, alafu tena unarudi unasoma kitu chenye kiko karibu. Sawa sawa. Alafu moshi kutoka kukaa kwa jikoni, ukae kwa nyumba kubwa. Sawa sawa. So usome kitu unasoma karibu, unasoma tena kitu chenye kiko mbali. Usome yenye karibu, unasoma tena kitu yenye iko mbali. Macho yako haitaki macho nne, iko tu sawa.
Tell her it will hurt her eyes to do that until her muscles, eye muscles get stronger. I want her to do it every day for at least 15 minutes. For a whole month.
Wanataka for a whole month.
Mwezi mwezi moja.
Wanataka ufanye mazoezi mwezi mmoja, unachukua kitabu unasoma ikiwa karibu, tena unasongesha kando. Unasongesha karibu, unasongesha kando kwa mwezi mmoja. Ukishafanya hivyo kwa mwezi mmoja, hizi mizizi zitakuwa zimeshashika vizuri. Sasa utasoma tu vizuri bila shida. Sawa? Umeelewa?
Mm-hmm.
You have understood.
Unafahamu?
Umefahamu? Umekuja na mzazi ama peke yako? Yuko wapi? Na mbona hujaingia na yeye?
Is her mom or dad here?
Parent, yes, it's outside. The parent is outside.
Could you explain this to them so that they know what she needs to do and they follow through with it?
Yeah. Okay. Okay.
This will help her with her reading quite a bit. Okay?
The pressure. I've told we don't have medicine for pressure.
Okay.
Yeah, hypertension. So she's saying he has a problem with reading.
Oh. Yeah.
Macho.
Okay.
They are not itching.
Okay. Just to read. Okay. And then it looks like, I know you have high blood pressure. Unfortunately, there aren't any eye drops that help with blood pressure. There are eye drops that help with eye pressure, and if I see any concerns inside the eyes, we can talk more about that. But there are no drops for high blood pressure in the body. Are you on medications? Have you seen another doctor?
Uko kwa madawa?
Okay, okay. But yeah, let's try to get you seeing better reading, Helen.
Yeah.
And so we're going to look here
Jaribu kuona vile unaweza soma.
and we'll see if this helps.
Aya, angalia.
Better or worse there?
Angalia juu. Lola. Yes.
Yeah, is that looking good versus without?
Yeah.
Yeah, is it better there?
Yes.
Yeah, let's get you glasses to see better up close.
Yes.
Does that sound better? Sound good? Yeah, you're like, no, give it back, right? Okay.
Yes.
And then let me make sure eyes are healthy today too, okay?
Thank you.
You're welcome. So I'll have...
Hiyo cha. Angalia tu hapo.
Sorry.
This one's better. This one.
Yes, how are you?
Wonderful, thank you. Ingrid.
We are also grateful for your services and how the community wishes that you come and be stationed here permanently so that we can be getting these services frequently.
Nice to see you. Oh, we're just so happy to be here. Oh, that would be a dream. Yes, that would be a dream.
Yeah.
Yeah.
So once this building is over,
Yes.
my prayer is that you come and be stationed here to help the community on daily basis,
That would be wonderful. Yeah.
Yes.
Yeah.
not once in a year.
Yeah.
Yeah.
That would be wonderful.
But we are grateful for your services.
That's a good prayer.
Yes.
A good prayer.
Well, we're happy to be here and to
Absolutely.
Welcome.
be so welcomed by
Welcome.
Yes.
all of you.
Welcome.
Yes.
Well, I see that we already know we have the right glasses for you, which is a wonderful thing.
Thank you. Thank you.
And in the process of doing this, we have 3 doctors today.
Yes.
We have 3 doctors, and we have many helpers and volunteers. So we say welcome from the USA, and we love Kenya, and we are enjoying our time very much.
Yes.
We love Kenya. We love the people so much.
Welcome.
It's an honor to be here and to be welcomed by all of you.
Yes.
Yes.
All right. Well, Ingrid is going to show you where to go next.
And we'll pull the glasses for you to try on, and then you can choose which ones you like.
Yeah.
Okay.
Okay. You want to come with me?
Nice to meet you.
Okay.
Nice to meet you.
Ako huko nje.
Better or worse? Were these better? These are stronger. These aren't quite as strong.
The first ones you gave me were
I think these were the first ones we gave. So Sarah was just walking around with nobody there.
I've been working.
No, Sarah.
Oh, Sarah. I know.
Those ones are good? Okay, the bag's right there.
Ulikuwa unahitaji kumuona. Ako huko na
All right, you're all set.
Ako huko na Bishop.
You're welcome.
This is the one organizing the Bungoma Eye Clinic. So you can avail in that one.
Oh, it's going to be right, yeah.
You can read.
Hello. How are
Are those better?
We'll have to ask him.
It's a beautiful day. Okay, so you have really good eyes. 20/10. Yes. You need close.
Okay. Listen.
Yeah.
Are those better to read Those are better than these?
Really, really good. That's good. That means you have a long life. Yes, because your eyes are
You tell me which ones are better.
Are those good or not?
Those ones are better.
Okay, I'm going to try and see if
Riding with three people on the.
You can read well with They look nice on you.
You want to try those?
Looks like you have to wear a hat. The light. Yeah, me too. Yeah.
These ones?
But when the light hits my eyes.
Jambo, jambo. Wow. Evelyn. Wow. Are you understanding my English? Kind of. So this is the
Jambo sana.
Yeah. Jambo. Grace. Grace. That's a very nice name. Very nice. Oh, your eyes are pretty good. You're blessed. Yes. All right. Well, I can see already we have the proper glasses for you. And so I'm going to give you the card, and you're going to wait by the ladies right there.
Thank you.
You're welcome. You're welcome.
Okay, so you get to take these.
Yeah.
Those look really nice on you. Did you want to take them?
I am 70.
I'm just going to take a picture.
You are 59.
There we go.
Very clear.
Very clear?
Yeah, very clear.
Okay.
Very clear.
Yeah. All right.
Good.
We have the glasses.
There, you had your picture taken.
So I'm going to give you the card, and you're going to wait by the ladies there. Good to meet you.
There you go. All right.
Hello.
Hello.
Has it been fun?
God bless.
So
I'm slow.
We all of a sudden got our extra eye drops.
You got your what?
Dr. Ralph is back, so we have an extra eye drop.
Oh yeah, these, I was doing the retinol machine that he was doing that.
All right, she. Okay, you don't need glasses. You're good.
You're good?
It's okay.
Okay, do you like those? Do you like them? Otherwise I would have those.
How are you doing? Are you doing okay? Okay.
Shelley? Shelley, do you have a 250 at all or not?
Which ones do you like better? 2.5. Okay.
Sawa.
Okay, kwa majina naitwa Sara Indakwa, natoka Bungoma. Tunashukuru kwa sababu Mungu ametuwezesha kuweza kuwa na matibabu ya macho na imefanyika kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20 na matibabu haya hayalipishwi, ila tumekuwa tukiyafanya kwa njia ya kusaidia, tunasaidia community, jamii. Ukija utatibiwa bure, utachunguzwa macho, utapewa madawa bure, utapewa miwani bure. Na nawakaribisha Bungoma. Tutakuwa na matibabu ya Bungoma kwa shule inayoitwa Namachanja High School. Tunatarajia kutibu watu 210. Kwa hivyo karibuni sana. Malengo yetu ni kwamba tukaweze kuwatibu wale ambao hawawezewi kujitibu ama hawana mapato ya kujitibu wenyewe. Maana kuna watu wanaandikiwa, enda ununue macho ine, unapata hiyo macho ine ni expensive, labda shilingi 7,000, shilingi 14,000, lakini ukija utapewa bure. Kwa hivyo njooni nyote, njooni mpate matibabu ya bure. Hapa ni tarehe 20 siku ya Jumamosi mwezi huu wa Januari. Kwa mwaka mzima tunatibu tu hayo matibabu. Ni wakati hawa wageni kutoka Marekani wanakuja, na huwa wanakuja mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo ni wao wanakuja wakisema tutatibu watu fulani, tutatibu watu fulani, kulingana na madaktari ambao wamekuja. Kama wakati huu wamekuja madaktari watatu, tulikuwa tunatarajia madaktari watano, lakini kwa sababu ya hali ya anga kule Marekani hawajawezewa kufika wote. Ndio sababu tulikuwa tunatarajia kutibu watu 280, lakini hesabu hiyo imepunguzwa kuwa 210 kwa sababu ya hali ya anga kule Marekani.
Okay, na labda wito wako kwa jamii ni upi? Kwa jamii ambayo inakuzunguka, manake katika jamii ndo kunapatikana wale watu wenye wana matatizo ambayo mnashughulikia. Yeah.
Ni kwamba waje, usiwe na uoga wa kuja na mtu asikuulize pesa, kwa sababu matibabu haya ni ya bure. Ukija utabarikiwa na utapewa miwani na madawa bure.
Maranatha Faith Assemblies, nami ni mwenyeji katika area hii na matarajio makubwa kwa huduma huu ambao tunahudumiwa. Tunatamani sana hii senta iwe ikihudumu kila siku, kwa maana watu wengi wako na shida mbalimbali ambazo wanastahili kuhudumiwa. Ni hayo tu. Wakati wanakuja kwa hizo siku zingine nyuma huko nimekuwa nikihudumiwa, na tena leo nimekuja kwa ajili ya kuhudumiwa pia. Kiini ni macho, yani iwezi kusoma zile nukta ndogo sana. Kwa hivyo hiyo ndio sababu nakuja nione nisaidiwe. Ujumbe ni kwamba nawashukuru kwa sababu kweli wana travel kutoka umbali wakikuja kutusaidia hapa, lakini naomba sana waendelee, na zaidi ya yote tu vile nimesema mbeleni, hii senta ipate kupanuka na tuendelee kupata huduma wa kila siku, itakuwa ni vizuri.
Kwa majina naitwa Helen Kayehe, nikitoka katika eneo la Burindi. Niliposikia hii huduma nilikimbia, na mimi mwenyewe ni mwalimu na siwezi soma, na inatakana usome kwanza ndio ukaweze kufunza watoto. Niliposikia nilikuja nikaweze kuhudumiwa, na najua ya kwamba watanisaidia.